Waligani mwana Afrika Mashariki na Mtanzania kwa ujumla popote ulipo, ikiwa ni Jumanne tulivu kabisa ya Novemba 3, 2020, zikiwa zimebaki siku 58 tu kwenda kurengeta ama kukata mwaka hapa 2020 na kukaribisha mwaka mpya 2021. Hii ni Elikunda TV na nikukumbushe kipindi hewani ni Donoa Donoa. Tunasema Donoa Donoa ni upembuzi na uchambuzi wa magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, na hapa mkononi nina gazeti la Nipashe, nina gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Majira. Na mimi ninaanza kusoma moja kwa moja gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, mhariri anasema Dr. Mwinyi kuunda serikali ya maridhiano. Vigogo wa Chadema mbaroni tuhuma ugaidi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Profesa Lipumba ataja sababu CUF kutoshiriki tena uchaguzi mkuu. Adaiwa kuua mke shemeji kwa shoka. CCM yatangaza nafasi uspika, naibu na mamea. Hilo ni gazeti la Nipashe Novemba 3, 2020, na mimi ninaliweka chini na kwenda kukamata gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi Novemba 3, 2020, habari kubwa ikiandika Lissu akamatwa aachiwa. Polisi pia wawashikilia Mbowe, Lema pamoja na Jacob Da. Mambo sasa asema washtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mambo sasa asema watashtakiwa kwa uhujumu uchumi. Ulinzi waimarishwa kuzuia maandamano nchi nzima. Dr. Mwinyi aapishwa rais wa 8, aahidi maridhiano Zanzibar. Habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akila kiapo cha kuongoza Zanzibar mbele ya Jaji Mkuu Zanzibar Omar Athman Makungu katika sherehe iliyofanyika kwenye uwanja wa Amaan mjini Unguja hiyo jana. Lipumba, hatutashiriki uchaguzi mpaka tume huru. Huyo ni Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa chama cha CUF, Profesa Ibrahim Lipumba. Mwalimu akanyagwa na tembo hadi kufa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Sasa namaliza gazeti la Mwananchi, ninaelekea katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na gazeti hili mhariri anasema Dr. Hussein Mwinyi aapishwa urais Zanzibar. Wapinzani waliotambua matokeo kufanya nao kazi. Marais wastaafu wakiongozwa na baba yake washuhudia akiapa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari picha ikionyesha Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Athman Makungu akimwapisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kulia kuwa rais wa Zanzibar awamu ya 8. Sherehe za kiapo zilifanyika jana katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Polisi da wawakamata Mbowe, Lema pamoja na Boniface. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Polisi wajipanga kupokea wageni kuapishwa Magufuli. Uasi ya laani waliopanga kuandamana jana. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na mimi nageuza gazeti hili la Majira huku nyuma ambapo ni habari za michezo zimekuwa zikiandikwa. Viingilio Yanga Simba hadharani. Mugalu aanza mazoezi mepesi. Hivi ni viingilio vya mtanange wa watani wa jadi kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo utakaotarajiwa kupigwa Novemba 7 katika uwanja wa Mkapa. Habari picha ikionyesha mshambuliaji wa Simba Chris Mugalu akifanya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa kocha wa viungo Mtunisia Adel Zrane jana uwanja wa Mo Arena Bunju jijini Dar es Salaam. GSM ya watega wachezaji Yanga mechi ya Novemba 7. Hiyo ni GSM, kampuni inayodhamini klabu ya soka ya Yanga. Mchawi mweusi, tumejiandaa kushinda. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wa mwisho kabisa. Na mimi ninaligeukia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mwisho. Ligi Kuu Bara, Gwambina FC kuivuruga au kuibeba Yanga. Yanga ndio timu pekee katika ligi kuu msimu huu ambayo haijapoteza mchezo wowote. Fred McTominay walikuwa mabeki tu. Hii ni habari ikionyesha, habari picha hapa ikionyesha hupiti hapa. Huyu ni kiungo wa Manchester United raia wa Ufaransa Paul Pogba kushoto akijaribu kumtoka beki wa Arsenal raia wa England Rob Holding wakati wa mchezo wa ligi kuu England uliofanyika kwenye uwanja wa Old Trafford mjini Manchester Juzi usiku Arsenal ilishinda kwa bao 1-0, 1-0, 1-0, 1 yai. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze akiwa ameshika makabrasha mbalimbali ya kufundishia wachezaji wake. Na mimi sasa ninaelekea katika gazeti la Nipashe ambapo ni habari mahususi kwa ajili ya michezo. Arteta achambua rekodi Arsenal. Huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Arsenal the Gunners, Mikel Arteta anaonekana akichambua rekodi za Arsenal. Habari hii utaipata katika ukurasa ni wa 22. Kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes akijaribu kumdhibiti kiungo wa Arsenal Thomas Partey kwenye mchezo wa ligi kuu England uliopigwa katika uwanja wa Old Trafford juzi. Arsenal ilishinda kwa bao 1-0. Yanga yapania kuishusha Azam. Hii ni katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo Yanga watakuwa mwenyeji dhidi ya Simba katika mchezo wa Kariakoo Derby Novemba 7. Mo Hanspop sasa walia hujuma Simba. Waanika kila kitu, bodi ya ligi ya shtuka yawataka kuwasilisha mezani huku ikiwa ni dash dash. Wanatakiwa kuwasilisha nini? Basi jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe Jumanne Novemba 3, 2020 ili uweze kujionea habari hii kinagaubaga zaidi. Nikukumbushe kwamba hii ni Elikunda TV na sasa ninaelekea katika gazeti la Mwana Sport. Kipindi hewani ni Donoa Donoa, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo pekee. Habari picha ikionyesha makocha wawili, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck pamoja na kocha wa Yanga Cedric Kaze. Habari ikionyesha Simba yaibuka mechi ya Yanga. Mabadiliko ya benchi, Simba imeanza kusafisha mabosi kuanzia benchi hadi ofisini kujiweka tayari kwa kazi. Huku kwa upande wa Yanga, kocha wa Yanga Cedric Kaze, mabosi wa Yanga waliwekwa kambi kuilinda timu na mipango ya hujuma kwa wapinzani. Hii hapa ni logo ama nembo ya Simba ikionyeshwa kulia pamoja na kocha wake Sven Vandenbroeck pamoja na kocha wa Yanga na logo ya Yanga, huyu ni Cedric Kaze Mrundi. Simba na Kagera, hiyo ni siku ya Jumatano saa 10 jioni, wakati Yanga watacheza na Simba Jumamosi saa 11 jioni katika uwanja wa Mkapa. Liverpool mchezo kupigwa saa 5 usiku katika mji wa Gewis. Kisa Simba Yanga waitana mafichoni usiku. Feitoto Sapong watajwa. Mwamba afanya mambo kiaina. Huyu ni Kagere akijifua na timu ya taifa ya Rwanda kujiandaa na mchezo dhidi ya Cape Verde. Hebu msikie Partey. UEFA Champions League big match siku ya Jumanne saa 5 usiku, Real Madrid dhidi ya Internazionale Milan ya huko Italia. Nikigeuza nyuma mwisho kabisa wa gazeti hili, habari picha mbalimbali zikionyesha kipa wa Manchester United David De Gea, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer pamoja na mchambuzi wa michezo na wachezaji wa Manchester United Edinson Cavani pamoja na Marcus Rashford wakiwa wameshikilia vichwa huku wameinama chini pamoja na Pogba. Habari ikisema ni tatizo, Roy Keane amtabiria Solskjaer kufutwa kazi. Hapa akionekana Roy Keane pamoja na picha mbalimbali za wachezaji wa Manchester United. Owen alitibua dili la Ronaldo Anfield, picha ikimwonyesha mshambuliaji wa Juve kibibi kizee Cristiano Ronaldo akionekana hapa. Mechi ijayo Manchester United katika ligi ya mabingwa watacheza dhidi ya Istanbul huko ugenini, ni siku ya Jumatano. Na kwa mantiki hiyo basi sina la ziada kutoka Elikunda TV, nikikamilisha uchambuzi wa magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Nikusihi kwamba endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kwa jina moja la Elikunda TV. Endelea kuwa pamoja nasi kwa habari makini zaidi. Jina langu ni Amedeo Sisomi, mtangazaji wa taifa. Sina mbwembwe nyingi.